Roho za maangamizi. Roho Mtakatifu amenisaidia nimepata kujua jambo hili ambalo ni kama siri, kwa sababu neno la Mungu ni siri. Neno la Mungu kwa wale wanaokolewa ni nguvu yake, la wanaopotea ni upuuzi. Hivyo usifanye upuuzi katika jambo hili. Hebu jaribu kuelewa kuhusu somo hili. Hebu tusome katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura 6, tuanzie mstari wa kwanza tukiweza na wa pili. Biblia inasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya ile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Akatoka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta. Akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Tuendelee mstari ule wa tatu. Biblia inasema, na alipofungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu, mwekundu sana, na yeye aliyempanda akapewa kuondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, habari hizi tunazipata katika kitabu cha Ufunuo Yohana, nacho ni kitabu cha mambo ya unabii. Ndugu zangu, kitabu hiki kimesimulia mambo haya kwa sababu habari hizi ameziona mtumishi wa Mungu Yohana akiwa mfungwa wa Kristo katika visiwa vile vya Patmo. Sina muda wa kusimulia zaidi, lakini unatakiwa ujue tu kwamba alipoyaona maono haya ni maono ambayo yalikuwa yameshatokea zamani, kwa sababu unabii siku zote huangukia sehemu tatu. Unabii unaweza kuwa kwa mambo yaliyopita, unabii unaweza kuwa kwa mambo yaliyopo, hata yale yajayo. Kwa hiyo hapa Yohana anaonyesha mambo ya zamani yaliyofanyika kabla ya zamani kabisa, wakati wa uumbaji. Kumbe baada ya dunia kuumbwa na sayari zote, ilifika mahali ambapo mstari ule wa kwanza anasema, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kuna kituo kikubwa, maana yake habari ile imekamilika na kwamba nchi imekamilika. Lakini ukienda upande sehemu ile mstari wa pili, Biblia inasema dunia ikawa ukiwa tena utupu. Ndugu zangu, kama imekuwa ukiwa basi imefiwa, na kama imekuwa utupu basi ilikuwa imevaa. Basi ni wazi kabisa kwamba kuna uharibifu ulifanyika katika kipindi kile kati ya mstari wa kwanza na mstari wa pili. Jambo hili nisikupotezei muda, lakini jambo kubwa la kujua hapa ni kwamba roho za maangamizi, vita ilipopigana mbinguni, tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo Yohana 12:7, Biblia inasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na huyo joka shetani aitwaye Ibilisi, akatupa mahali pake hapakuonekana mbinguni, akashuka na theluthi ya malaika. Wapendwa, shetani aliumbwa mapema kabla ya mwanadamu. Kwa kuwa aliumbwa mapema, alijua shetani kwamba mwanadamu atakuja kuwekwa juu ya dunia hii inaitwa Earth, sayari inaitwa Earth. Ni sayari ambayo Mungu aliipendelea sana. Mungu aliandaa, wanasayansi wanasema ina jani kiwiti, yani kijani kibichi. Wanaweza kupanda mbegu ikaota, ina udongo, ina atmosphere, ina hewa ya kupumua. Wapendwa, sayari hii ilipendelewa kwa sababu Mungu alijua anamweka mwanadamu, hivyo aliitofautisha na zingine zote, wapendwa. Na shetani alijua, alipotupwa hakuelekea sehemu nyingine, alielekea juu ya dunia hii kuja kuiharibu. Kaweka kiti chake cha enzi kuzimu, lakini juu ya anga ili walibaki mapepo. Wale malaika waliobaki theluthi ile Theluthi moja ya malaika, kwa sababu malaika mbinguni waligawiwa mara tatu, na theluthi moja alishuka nayo mbinguni, ilibaki theluthi mbili kwa mujibu wa maandiko. Hivyo theluthi moja iliyoshuka ndiyo mapepo, majini na nguvu zote za giza zilizojaa juu ya anga hili. Wapendwa, na kama zipo juu ya anga, sio anga la sehemu moja tu, ina maana anga la dunia nzima. Ushahidi unaopata katika kitabu cha Danieli sura 10 pale ambapo Danieli alipokuwa utumwani aliomba siku 21 akitaka kujua hatima yao walipokuwa wamepelekwa utumwani kule. Ndipo baada ya siku 21 za maombi yake anakuja Gabriel anasema, Daniel uliyependwa sana, tazama tangu ulipoweka nia kuomba kwa ajili ya taifa lako Israel, Bwana alisikia. Na nilituma kuleta majibu, nilipoleta majibu lakini nikazuiliwa na mfalme wa anga la Uajemi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kuna anga la Uajemi, hata anga la mahali hapa yupo. Yupo mahali hapa kwa ajili ya kuzuia maombi ya watu wa Mungu. Ukiomba na ukiona maombi yako yamezuiliwa, ujue si bure, yupo mfalme wa anga. Na mfalme wa anga yupo hapa kudanganya na kuharibu watu. Wapendwa, andiko linasema alionekana farasi mweupe, naye alimpanda ana uta. Wapendwa, uta ni kitu gani? Uta ni mshale na upinde wake. Lakini kwa nini huyo amepanda farasi mweupe? Wapendwa, ndani ya Biblia sehemu zote tunaona farasi mweupe wakati wote ni ishara ya amani. Na Yesu Kristo atakapokuja kutawala dunia wakati wa millennium, atakaposhuka kuteremkia mlima wa Mizeituni akija na watakatifu, atashuka amepanda farasi mweupe, na watakatifu wote watapanda farasi mweupe. Anashuka kama Bwana wa amani. Lakini wapendwa, shetani siku zote hujimithilisha, hujifanya ni malaika wa nuru wakati ni wa giza. Ameonekana hapa amepanda farasi mweupe, lakini kuleta kudanganya tu. Huyu ni mwangamizaji, huyu ni shetani, huyu ni adui wapendwa. Ndio maana amesema ana uta, tena amesema alikushinda. Ni Kiswahili cha mwaka 52 kilichotafsiriwa kule Mombasa, lakini pale nataka kusema amekuja ili kushinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa katika Bwana, fundisho kubwa mahali hapa la kujua ni kwamba dunia hii ina mapepo yamejaa juu ya anga hili, nayo kazi yake ni kuharibu watu. Ndugu zangu, tunaona matukio ya mauaji yanatokea hapa, matukio ya mauaji, watu wanajiua, watu wanauana, watu wanafanyana mambo mabaya, ubakaji, uharibifu wa namna zote. Wapendwa, hilo ni uadui ambao anausababisha huyo mfalme wa anga wa kila sehemu kwa ajili ya kuleta maangamizi kwa watu wa Mungu, watu wa Mungu. Ndugu zangu, jambo la kufahamu hapa ni kwamba siku zote, siku zote ukitaka uepukane na roho za maangamizi, hebu mkimbilie Bwana Yesu ambaye anasema sehemu nyingine, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wapendwa, twende kwa Bwana Yesu, pale ndipo penye pumziko, pale ndipo pa kutua mizigo yote, mizigo ya hasira, mizigo ya chuki, mizigo ya fitina ambayo inaletwa na mfalme wa anga, ikaishie pale. Haleluya. Tena wapendwa, imetupaswa kuangalia kwamba tusiwe na hasira. Biblia inasema usiwe na hasira ukatenda dhambi. Unatenda dhambi kwa sababu hasira haitakiwi. Jua lisichwe kabla hujaondoa hasira. Na hii hasira ya kulimbikiza ndio imesababisha watu wengi wanakuwa wanahukumu watu. Anasema amenikosea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, huyu hastahili msamaha. Ndugu zangu wapendwa, Yesu akaulizwa, ndugu yako akakosa mara ngapi? Hata mara 49 kwa siku, jambo ambalo haliwezekani. Msamehe tu. Ndugu zangu, roho za maangamizi, tumeona watu wanapojinyonga wapendwa, wakijinyonga unakuta mkono umeshika hapa shingoni kujaribu kuondoa ile kamba iliyokuwa ameiweka mwenyewe. Wapendwa, majuto ni mjukuu. Roho za maangamizi zikishakupata utajuta baadaye. Anajuta kwamba imekuwaje, lakini roho za maangamizi zimeshatenda kazi. Tunaona mabinti wazuri wanaporomosha mimba, wengine wanazaa watoto wanawazika. Wapendwa, wamekumbwa na roho za maangamizi. Lakini si hivyo tu, kijana mmoja amefunga ndoa na mke wake, wametoka honeymoon. Siku ile ya 7 ya 8 usiku ameamka, amemchinja mwenzake, amemchinja mke wake, amemzika na kwenda kujisalimisha polisi. Lakini tazama, majuto ni mjukuu. Lazima alijuta huyo mtu. Kijana mmoja amemdai mwenzake shilingi 1000.
Walikuwa ni walimu wote wamekaa nyumba moja, nipe shilingi moja, 1000 yangu, nigie, wanaita buku siku hizi, nipe buku langu, nipe. Amechelewa kumpa, alichukua kisu na kuvuruga utumbo wote na akamuua pale pale. Wapendwa, majuto ni mjukuu, na majuto ni mjukuu. Kijana yule mpaka sasa hivi anasubiri hukumu, ana zaidi ya miaka 3 jela, wala hategemei kutoka, lakini majuto ni mjukuu. Wapendwa katika Bwana, tuangalie sana. Wako watu wanafanya hasira, wanagombana hata na wake zao, hasa watu wasiokoka mara nyingi wanapenda kugombana, lakini unapogombana na mke wako akikimbia barabarani usimfuate, vinginevyo utakumbana na roho za maangamizi, utamshika, pengine hata utamuua. Mtoto ukimpiga, ukimwadhibu mwanao akikimbia barabarani usimfuate, kwa sababu ukimfuata lolote linaweza kutokea. Mfalme wa anga atakukuta huko. Ndio pale watu wanapofanya matukio ya ajabu bila kutegemea. Wapendwa, hiyo ni kazi ya mfalme wa anga na kuibia siri. Wapendwa, neno la Mungu ni siri, kwa sababu neno la Mungu, wapendwa katika Bwana, neno la Mungu siku zote Biblia inasema kwa wale wanapotea ni upuuzi, lakini wale wanaokolewa ni nguvu yake. Hebu wewe sikiliza jambo hili kwamba roho za maangamizi. Baba mmoja mtoto wake ameiba shilingi 200, ameiba shilingi 200. Alipoiba shilingi 200 amemkamata, akasema hii mikono ndiyo inasababisha wizi, akafunga vitambaa, akachoma moto, mikono yote ikaungua. Mtoto alipona, lakini yuko shuleni hawezi kuandika. Hawezi kuandika kwa sababu, wapendwa, majuto ni mjukuu. Mateso mengi yanafanyika wapendwa, ubakaji unaendelea, ubakaji unaendelea, mauaji hapa na pale yanaendelea. Binti mmoja amekwenda amemwona mama yake ni mfanyabiashara, si alitafuta nini bie na bwana wake, wakamchukua yule mama wakamuua, wakamtupa chooni. Wamekaa baada ya wiki mbili, wanaulizwa yuko wapi? Yuko safari. Kumbe wamemtupa chooni. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizo ni roho za maangamizi. Baada ya kufanya hivyo, kwa vyovyote walijuta. Mama mmoja ameamua kujiua kwa sababu mume wake ametembea na msaidizi, amemvunjia heshima, naye ana watoto wawili. Akasema watoto hao wawili siwezi nikawaacha, watapata shida. Akawapa sumu wakafa, naye akanywa sumu ile akafa. Kwa hiyo wakafa wote. Aliandika barua kwamba umenitia aibu, nimeamua kunywa sumu nife kwa sababu umenivunjia heshima. Wapendwa, ni roho za maangamizi. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Uwe na hasira usitende dhambi. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumeona ule mstari wa tatu. Mstari wa tatu pale anasema farasi mwekundu alikuja. Farasi mwekundu amekuja ili watu wauane. Wapendwa, hizi roho za maangamizi zinatenda kazi sasa hivi ni kwa siri, lakini yupo azuiaye. Paulo anasema siri ya kuasi inatenda kazi kwa siri, lakini yupo azuiaye. Maanake mpaka kanisa litakapoondoka haya mambo yatakuwa wazi wazi. Lakini sasa hivi kwa siri linatokea kwa mtu mmoja mmoja, linatokea kwa mtu mmoja mmoja. Lakini hapo baadaye, wapendwa, ya mambo hayo yote yatakuwa wazi. Yatakuwa wazi, ndugu zangu. Nakumbuka ndugu zetu zamani walipokuwa kule Misri utumwani, Israeli wale, wakati ule Yusufu akaulizwa mtakaa wapi? Akasema tutakwenda Goshen. Goshen ilikuwa ni bondeni kwenye maingilio ya mto Nile unapoingia katika bahari ile ya Mediterranean, pale sehemu ile nzuri, sehemu ambayo ina kilimo kizuri, watu waliishi vizuri pale Israel. Ndugu zangu, wakati wote mambo magumu, magonjwa magumu ya tauni, adhabu nyingi zilizopita hazikufika Goshen, wapendwa, kwa watu wa Mungu, hazikufika Goshen. Mahali pale Goshen, hata wakati wa maangamizi, wakati ule Israeli wale wanatakiwa kuondoka Misri, Farao amekataa, mapigo 9 yalipita, lakini pigo la 10 na kuwaua wazaliwa wa kwanza. Walipaka miimo ya milango yao, walipaka damu. Kwa hiyo malaika mwangamizaji hakufika Goshen. Wapendwa, Goshen ni sawa na wokovu, wokovu wa kweli kweli. Hebu tuhakikishe kwamba sio tuokoke tu, lakini tuokoke kweli kweli, wapendwa. Roho za maangamizi ziko nyingi wapendwa. Zipo roho za maangamizi hata zinazodhuru watu, roho za maangamizi za kusababisha ajali. Kuna roho za maangamizi za magonjwa. Tunaona corona, tunaona Ebola, tunaona corona namba 1, namba 2, namba 3 inaendelea, sasa hatujui mpaka itafika namba ngapi. Lakini wapendwa, siri kubwa, hebu kimbilia Goshen, hebu okoka kweli kweli.
Hebu kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Hebu hakikisha unasimama kwa Kristo. Hebu hakikisha unakimbia kwa kwenda kupumzika kwa Bwana Yesu mpendwa. Nimshukuru Mungu Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya siku hii ambapo imekupendeza na kuniwezesha Bwana kuzungumza na ndugu yangu huyu. Tazama, maneno haya ni mbegu inayopandwa ndani ya moyo wa kila mmoja, ikazae matunda sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa kuwa Mungu wetu utaendelea kutufundisha na kutukumbusha, na maneno haya Bwana yakawe kama mbegu kwa maishani mwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba tukiamini, amina.